Ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa, sisi wote tutakuwa sawa, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila, chuma chao kimotoni, tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Kenya hoye! Si ndio bwana? Kwani niwaulize, hii siasa bana, mimi naelewa hii kitu, mimi naelewa. Ala, ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi naelewa Kenya inataka mahali ambapo kila Mkenya anaheshimika. Sisi wote tuko sawa, ama namna gani? Siasa ya fujo, siasa ya ukabila, siasa ya vita hatutaki. Mimi niliahidi taifa letu la Kenya ya kwamba tutakuwa na usalama nchi hii. Wale watu walikuwa wanatusumbua magaidi na terrorism, tumewamalizia, tumewazima. Wale walikuwa wanatuletea hasara ya wizi ya mifugo, cattle rustlers na wale wengine, tumewamalizia. Wale walikuwa wanatuchomea mali katika Nairobi hii wakati ya maandamano na kufanya mengine, tumewakataza na tumewazima. Hakuna tena mambo ya kuchoma mali na kuharibu biashara ya watu Nairobi ama Kenya ingine. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Endelee ama siendelee? Sasa niwaulize, si tumemaliza? Sasa imebaki nini? Eh? Ati? Ati nifanye ile kitu? Ati niweke mawe? Ah, my goodness. Haya, tulizeni. Sawa. Sikizeni. Nyinyi mmenitembelea, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, hakuna mtu ako na haki kuliko mwenzake, si ndio? Sisi wote ni Wakenya sawa chini ya katiba. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze, mimi nimesikia vile ndugu zetu wamesema. Mimi nawauliza hawa wabunge, kwa sababu nyinyi mmesema hamuna vifaa, hamuna equipment. Kama mafundi mko na shortage ya equipment, si namna hiyo? So mimi nauliza hawa machairman na wabunge hawa, tafadhali munisaidie, mupangane na hawa machairman, mupangane na kila sehemu mahali mafundi wako. Mimi sikizeni, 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 sikizeni.
Kwa sababu tunataka hawa mafundi wanatusaidia, lakini wanakosa vifaa hapa na pale. Kwa hivyo mimi nitapanga kama serikali vile mtapata vifaa ya kuendesha ufundi wenu na biashara yenu. Na kwa hivyo mimi nataka mniandikie orodha ya zile vifaa ambazo mnazihitaji. Alafu tutapangana na hao waheshimiwa vile tutakuja tuwapatie hizo vifaa. Na nitatoa milioni 80 ya kununulia nyinyi vifaa ndio muweze kufanya biashara zenu. Ketini, ketini, ketini. Lakini leo mimi nitaweka mawe leo, lazima niweke mawe. Ha? Asante sana, tafadhali. Aya, asante. Sawa sawa, si ndio? Lakini hiyo ingine mtaenda mjipange, alafu tutawanunulia vifaa tuwaletee, si ndio? Lakini leo aya, aya. Na mnajua mimi ni mtu ya mpango. Baadhi ya msikuwe na wasiwasi. Relax. Mko na wasiwasi kweli? Si mimi niko area? Na mimi ndio ule jamaa. Ule fundi. Bas, niko hapa area, msijali. So, asanteni sana. Tutapangana na nyinyi. Na mnasema niendelee na kazi. Ati Nairobi mnasemaje? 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 Hebu nione watu wa tutam hapo, tutam, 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 tutam. Asante sana. Basi mimi nasema asante sana. Nilisikia jamaa moja hapo alisema mumekuja mkapata breakfast, lakini sasa lazima niwapange.